Katika karne ya sasa, vijana hukumbana na changamoto katika maswala ya jinsia na afya ya uzazi kama vile upangaji uzazi, hivyo kuibua haja ya mfumo utakaoruhusu upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kwa namna ya kirafiki zaidi na kwa haraka kwa vijana. Na kama anavyoripoti Bramo Bwire, kaunti ya Siaya imepiga hatua na kuwa ya kwanza kuunda mswada utakaowawezesha wanawake na vijana kufanya maamuzi madhubuti kuhusu afya ya uzazi. Ni taarifa inayoambatana na siku ya mpira wa kondomu ulimwenguni iliyoadhimishwa hii leo.
Je, katika ndoa nani huwa na usemi wa mwisho kuhusu mbinu za kuzuia ujauzito? Je, ni mwanamume ambaye nafasi yake katika uzalishaji ni ya kibiolojia tu au ni mwanamke ambaye mwili wake una wajibu mkubwa katika ujauzito? Kwa wanawake wengi, kufanya maamuzi kuhusu kutungua mimba si uamuzi wa kibinafsi tu, ni maamuzi yanayochujwa kupitia vizuizi vya kitamaduni, kidini na hata kifedha. Hata hivyo, katika kaunti ya Siaya, mabadiliko yameanza kuchukua mkondo.
We are more focused on physical structures that we forget about the software aspect of health. The software aspect of health entails real awareness and reaching out to the relevant stakeholders in terms of a safe space for even these girls.
We really believe on women's rights. If you look at the Constitution, there are provisions protecting reproductive rights and women's rights. But in the counties, there's no legislation giving that those provisions of the Constitution any enforceable regulations or enactments.
Tunapofika katika kituo cha afya cha Ndere, kaunti ndogo ya Gem kule Siaya, kundi la vijana, wengine wajawazito huku wengine wakiwa na watoto wachanga, wapo kwenye kikao maalum.
At 15, unajua kuenda tu hosi kuambia daktari, "Mi nataka uniekee." She will be like, or he will be like, "Huyu msichana wenyewe ameanza kutumia family planning at 15," so unaona tu usiende.
If you look at it, family planning uptake among the young people from way back in 2022, like 3 years ago, was at 15% uptake. But right now we can report that the young people have really improved, and the uptake has gone as high as 23%.
Kulingana na Debra Adhiambo, mswada huo una mpango ambao utawahusisha vijana na wazazi katika mazungumzo ya kina juu ya kujilinda dhidi ya mimba za mapema.
If you realize most young people who are getting pregnant is because they didn't have that education. They didn't know, what do we do if a boy comes and says, I want sex? Should I go for it and all that? So we are telling parents, you see, the first time your daughter tells you, I need pads because I've started menstruating. Talk to that girl that, you see, now you've started menstruating, there are chances of contracting HIV AIDS if you have unprotected sex, of getting pregnant. And that is the reason why we don't want you to have sex at this age.
Bramwell Bwire, KTN, Siaya.